العلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاق.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Someni BIDAYATUL HIDAYA.
Bismillahirrahmanirrahim. Wayamnauka, na kuzuia wewe, an hayati muslimina, kutokana na kuwasilia Waislamu, amrun, jambo, lau tafakkarta fihi, lau utafikiria ndani yake, wa huwa nayo, an tandhura, kuwa utazame, fi nafsika, katika nafsi yako, hal fika, je ndani yako, aibu dhahirun, aibu ya wazi, au batinun, au ya ndani. Wa hal anta, na je wewe, muqarifu ma'siyati, ni mwenye kuchuma maasi,
Muqarifun ma'siyatan, muqarifun ni ismul
muqarifu ma'siyatan, ni mwenye kuchuma maasi sirran, kwa siri, au jahran, au kwa wazi. Fa idha arafta, basi ukijua hilo, min nafsika, kutokana na nafsi yako, fa'lam, basi jua, anna ajazahu, kwamba kuelewa kwake, ani tanazzuhi, kutokana na kujiepusha, amma yale ambayo kwamba nasabtahu, umemnasibisha yeye, ilaihi, kwake yeye, kaajzika, kama kuelewa kwako, wa udhrahu, na udhuru wake, kaudhurika, kama udhuru wako, wa kama takrahu, na kama unavyochukia, an taftakhira, kuwa ufedheheshe, watadhkara uyubaka, na utaje aibu yako, fahuwa, basi yeye, aidan, tena, yakrahu, yachukia. Fa in satartahu, basi ukimstiri yeye, satara Allahu, atakustiri Mwenyezi Mungu, alaika, juu yako, uyubaka, aibu zako.
Mbona nya mchunge na hau satara Allahu alayka uyubaka.
Satara Allahu alaika, atakustiri Mwenyezi Mungu juu yako, uyubaka, aibu zako. Wa in fadahtahu, na ukimfedhehesha yeye, sallata Allahu, atakustalisha Mwenyezi Mungu, alaika, juu yako, alsinatan, ndimi, hidadan, kali, yumazziquna, wanakatakata, ardhaka, heshima yako, fi dunya, katika dunia. Thumma yafdahuka, kisha akufedhehesha wewe, Allah, Mwenyezi Mungu, na kisha atakufedhehesha Mwenyezi Mungu, fil akhirati, katika akhira, ala ruusil khalaiki, juu ya vichwa vya viumbe, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Wa in nadharta, na ukitazama, ila dhahirika, ndani wako, wa batinika, na ndani yako, walam tatma, basi ukachungulia, fiha, katika jambo hilo, ala aibi, juu ya aibu, wa nafsi, na upungufu, fi dini, katika dini, wala dunia, wala dunia. Fa'lam, basi jua, anna jahalaka, kwamba ujinga wako, biuyubi nafsika, kwa aibu ya nafsi yako, akbahu, ni mbaya zaidi, anwa'ul hamaqi, wala aiba, wala aibu, a'dhamu, ni kubwa zaidi, min alhumqi, kutokana
Kuliko.
Kuliko upite. Walau arada Allahu, na lau angetaka Mwenyezi Mungu, bika, kwako wewe, khairan, kheri, la basaraka, angekuonyesha wewe, biuyubi nafsika, kwa aibu ya nafsi yako, la ru'yataka, basi kuona kwako, nafsaka, nafsi yako, biaini ridha, kwa jicho la kuridhia, ghayatan ni upeo, ghayatan ghawatika, ni upeo wa upite wako, wa jahlika, na ujinga wako. Thumma ikisha, in kunta, ukiwa, sadiqan, ni mkweli, fi dhannika, katika dhana yako, fashkurullah, basi mshukuru Mwenyezi Mungu taala aliyetukuka, alayhi, juu yako. Wala tufsidu, wala usiharibu, bidami nnasi, kwa kuwataja watu, wadhamihim, na kusukutua, fi a'radhihim, katika yao, fa inna dhalika, basi hakika hilo, min a'dhami luyubi, ni miongoni mwa aibu kubwa.
Nyinyi leo hamkutwalii? Yaya, hamkuswali leo? Sababu mlikuwa na shughuli gani kubwa ambayo imefanya msitwalii? Bismillahi rahmani rahim. Arrabiu, ya nne, almirau ni ushindani, waljidalu na mijadala, wa munaqashatu nnasi na kushindana na watu, fil kalami, katika maneno. Fadhalika, basi hilo, fihi, ndani yake, idhaun, kuna kumuudhi, lilmukhatabi, mwenye kuhutubiwa, wa tajhilun lahu, na kumfanya mjinga yeye, wa ta'nun fihi, na kushambulia ndani yake, wa fihi, na ndani ya jambo hilo, thanaun, kuna kusifu, ala nafsi, juu ya nafsi, wa tazkiyatun, na kuitakasa, laha, nafsi hiyo, bimazidi lfitnati, kwa kuzidi uwekevu, walilmi, na ujuzi. Thumma, kisha, huwa jambo hilo, mushawishun lilaishi, ni lenye kushawishi maisha. Liannaka, kwa sababu wewe, in maraita safihan, ukishindana na safihi, adhaka, atakuudhi wewe. Wa in maraita, na ukishindana, haliman, na mtu mpole, kalaka, atakuchukia wewe, wa haqada alaika, na atakuwa na chuki juu yako. Waqad qala Rasulullahi, na hakika alisema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, man taraka almiraa, yoyote mwenye kuwacha ushindani, man taraka almiraa, yoyote mwenye kuwacha ushindani, wa huwa mubtilun, hali ya kuwa yeye ni mwenye batil, bana Allahu lahu baitan, atamjengea yeye Mwenyezi Mungu, fi rabadhil, atamjengea nyumba, bana Allahu lahu, atamjengea yeye Mwenyezi Mungu baitan, nyumba, fi rabadhil jannati, katikati ya pepo. Waman taraka almiraa, na yoyote mwenye kuacha ushindani, wa huwa muhiqqun, hali ya kuwa yeye ni mwenye kustahiki, bana Allahu lahu, atamjengea yeye Mwenyezi Mungu baitan, nyumba, fi a'la aljannati, katika juu zaidi ya pepo. Wala yanbaghi, wala haitakikani, an yakhdaaka shaitanu, akuhadae wewe shetani, wayaqula laka, na aseme kukwambia wewe, adhhiri lhaqa, dhihirisha haqi, wala tudahin, wala usipakane mafuta, fihi, ndani yake. Fa inna shaitana, hakika shetani, abadan, milele, yastajiru lhamqa, huwavuta mapite, ila shari, kwenda kwenye shari, fi maradhi lkhairi, katika maonyesho ya kheri. Fala takun, basi usiwe, dhuhkatan lishaitani, ni kitekesho cha shetani.
Yaskharu bika, yakufanyia masikhara wewe. Fa idharu lhaqi, kudhihirisha haqi, hasanun, ni uzuri, maa man, pamoja na yule ambaye yakbalu, atakubali, minka, kutoka kwako. Wadhalika, na hilo, bitariqi nasihati, ni kwa njia ya kunasihi, fi lhaqiqati, katika haqiqa, la bitariqi lmumarati, si kwa njia ya ushindani. Ziko sawa kwenu au kuna tofauti ya nuskha? Fil wadhalika bitariqi nasihati, si ndio? Fil khufyati, fil hapo ameandika fil haqiqati. Wadhalika hilo bitariqi nasihati, ni kwa njia ya kunasihi, fil khufyati, katika siri, la bitariqi lmumarati, sio kwa njia ya kushindana. Walinasihati, na zina nasaha, swighatun, temshi, wa hayatun, na kipambo. Wayuhtaju fiha, na kwahitajiwa ndani yake, ila talattufi, kufanya upole. Wa illa, isipokuwa hivyo, sarat fadhihatan, itakuwa ni fedheha. Wa kana fasaduha, na utakuwa uharibifu wake, akbara, ni mkubwa zaidi, min salahiha, kuliko utengevu wake. Waman, na yoyote ambaye khalata, amechanganyikana, mutafaqihata alasri, na wanazuoni wa fiqhi wa zama hizi, ghalaba, itashinda, ala tabiihi, juu ya tabia yake, almirau, ushindani. Wa asura alaihi, na itakuwa uzito juu yake, assamtu, kunyamaza. Idh, kwani alqa ilaihim lulamau, alqa ilaihim lulamau sui, imeandikwa hivyo alif na alulama ina alif na lam, sawa. Idh alqa ilaihim, idh kwani alqa ilaihim, wamewatupia wao ulamau sui, wanazuoni waovu, anna dhalika, kuwa hilo, huwa alfadlu, ndiyo ubora, wa anna alqudrata, na kwamba uwezo, ala almujadalati, juu ya kujadiliana, walmunakashati, na kushindana. Kwenu kumeandikwa vipi? Walqudratu Abdulatif, uko wapi? Haya, walqudratu, na uwezo, ala almahajati, mahaja, sawa, juu ya kujadiliana, walmunakashati, na kushindana, huwa alladhi, ndio ambayo kwamba yumtadahu, yuwasifiwa, bihi, kwayo. Fafirra minhum, fafirra minhum, basi wakimbie wao, firaraka, kama kukimbia kwako, min alasadi, kutokamana na simba. Waalam, na ujue, anna almiraa, kwamba ushindani, sababu lmakti, ni sababu ya kuchukiwa, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, wa inda alkhalqi, na mbele ya viumbe. Bismillahi rrahmani rrahim. Arabiu, ya nne. Ya nne katika nini? Maasiya ya ulimi, maafa ya ulimi. Ya kwanza tulisoma urongo katika maasiya ya ulimi, si ndio? Ya pili tukasoma kukhalifu ahadi, ya tatu kusengenya. Leo tutasoma almirau waljidalu, ushindani na mijadala. Yaani wewe wapenda ile madibeti yale, kuonyesha watu kwamba wewe ni bahari ambayo huna ufuo dhahiri. Almirau, ushindani, waljidalu, na mijadala. Wa munakashatu nnasi, na kushindana na watu, fil kalami, katika maneno. Fadhalika, hilo, fihi, ndani yake, Idhaun lilmukhatabi, kuna kumuudhi mwenye kuhutubiwa. Idhaun, kuna kumuudhi lilmukhatabi, mwenye kuhutubiwa. Mjadala aghlabia huwa wamuudhi ule unajadiliana naye. Sasa mtu huudhika, jadala, ushindani, ule unajadiliana naye mara nyingi huudhika. Watajhilun lahu, na ni kumfanya yeye mjinga, manake haelewi. Wa ta'nun fihi, na ni kushambulia ndani yake. Wa fihi, na katika mijadala, thanaun ala nafsi, ni kusifu juu ya nafsi. Wa tazkiyatun laha, na kuitakasa nafsi. Wakati unapofanya dibeti na mtu mnajadiliana, ni kama wajisifu kwamba wewe nafsi yako iko sawa, wewe ni bimazidi lfitnati, kwa kuzidi uwekevu, walilmi, na ilmu. Thumma, kisha huo mjadala, mushawishun lilaishi, hushawishi maisha. Tabia mjadala hushawishi nini? Maisha. Kwa sababu ukisha kuanza kupenda mijadala itakuwa wewe hufikiri kitu kingine, wafikiria madibeti tu. Sasa mushawishun lilaish liannaka, kwa sababu wewe in maraita safihan, ukishindana na safihi. Safihi ni mtu mpumbavu. Kuna maandikwa in tumari la tumari, sawa. Liannaka, kwa sababu wewe la tumari safihan, hushindani na mpumbavu, la adhaka illa wayudhika, naam, illa atakuudhi. Liannaka, kwa sababu wewe la tumari safihan, hushindani na mpumbavu, illa wayudhika, sawa hivyo, illa atafanya nini? Atakuudhi. Wala tumari au in maraita, wala tumari haliman, wala hushindani na mtu mpole, illa wayaklika, illa atakuchukia. Wa haqada alaika, au ni fi'lu mudhari, wayahqidu alaika, na atachukia juu yako. Niliwaambia tofauti ni nuskha. Wayahqidu alaika, na atakuchukia juu yako. Sawa mashekhe? Illa wayahqidu. Na hii ndio tabia ya mjadala. Mjadala ukishindana na mtu ambaye mbavu atakuudhi. Na haya ni maneno ya Imam Shafi. Imam Shafi asema sikushindana. Imam Shafi alikuwa ni mwanachuoni daraja ya mwisho, mwanachuoni bimaana alkalima ya wanachuoni. Yani kwa ufupi hakuna ushindani kwa Imam Shafi ni mwanachuoni. Lakini Imam Shafi mwenyewe asema mimi nikishindana na mtu ambaye haelewi, yeye hunishinda mimi, na nikishindana na mtu ambaye yuelewa, mimi nitamshinda. Sasa kipimo ni hicho. Kipimo ni kwamba ukisikia fulani alimshinda Imam Shafi katika mjadala, ni kwa sababu huyo mtu alikuwa nini? Haelewi, ni mjinga. Sasa ufika mahali Imam Shafi akanyamaza tu, hivyo unavyosema wewe, wacha nyamaze kimya. Lakini akipambana na mtu ambaye ni mwanachuoni yuwajua, yeye Imam Shafi hushinda. Na kumetokea mijadala mingi ukisoma katika vitabu kati ya wanazuoni, si kwamba kwa hawajadiliani, hapana. Imam Ahmad ibn Hanbal na Imam Shafi, mtu na mwalimu wake, walikuwa na mijadala. Imam Malik na Imam Layth, mmoja yuko Madina, mmoja yuko Misri. Imam Layth yuko Misri, Imam Malik yuko Madina. Walikuwa na mijadala yao, kuandikiana barua, wakijadiliana. Lakini ukisoma ni mijadala ya hishma, mijadala ya ilmu, tutafahamiana, sio mijadala ya siku hizi. Ukitaka kujadiliana na mtu siku hizi ni mpaka utafute personal aibu zake, ndio ila ya siku hizi. Siku hizi ukitaka kujadiliana na mtu, kwanza mtafutia nini? Personal aibu zake za binafsi. Sasa kwenda kujadiliana useme huyu ninayejadiliana naye yapiga gita, kupiga gita kwa mfano sasa, au kupiga piano kama anavyofanya yule shekhe wa Kiwahabi kumhusu ndugu yetu Saidi kwamba yapiga sawa, sasa tujalie ala madhhabi, tujalie kwamba kupiga piano haifai ala madhhabika, sawa, sio ala madhhabina, ala madhhabika tuseme haifai.
Kuna mafungamano gani kati ya hichi tunachojadiliana na kupiga piano? Nyinyi mnaelewa? Lakini kulikuwa kuna mafungamano, lakini huona ya kwamba ili wafaulu lazima watumie kitu kama hicho. Kule Tanzania hivi majuzi kuna mwimbaji mmoja alisema kuwa Mungu mwanamke Tanzania, na akazungumza kabisa na akaandika. Wanazuoni wa Tanzania wakamjibu, mashekhe wa Tanzania waliomjibu kwa ukali, waliomjibu kwa upole, lakini ala kulli hali kujibiwa amejibiwa. Haya, yule mmoja ansimama hapa, yule Wahabi yule ambaye anatoka Tanzania hana makao ila Kenya, anasimama atoa hutuba, maanake hana makao, hana hiyo ndio hakika tulam. Sasa ameona ardhi ya kuja kutia fujo ni wapi? Kenya. Amesimama kwenye mimbari akawa yuwazungumza, akataja hili tukio, kisha akawaambia, akaanza kuingiza sasa, ukimchukua mtoto wako, asema huyu bwana imma hakusoma, huyu mwimbaji huyu alisema Mungu mwanamke, asema imma hakusoma au kama amesoma amesoma hali ambapo sipo. Imma hakusoma na kama amesoma amesoma hali sipo. Haya, ukimchukua mtoto wako ukimpeleka kwa mwalimu ambaye kazi yake ni kuabudu makaburi, wataka mtoto wako awe vipi? Ukimchukua mtoto wako ukimpeleka kwa mwalimu ambaye halafu hiyo kuabudu makaburi kuletwa mmoja katika mashehe zetu, sawa, analetwa picha yake. Ukimpeleka kwa mtu ambaye, kwa mwalimu ambaye kazi yake ni kupiga piano, akaletwa mwalimu wetu fulani, sawa. Wataka sasa swali langu, mafungamano ya mtu kusema Mungu mwanamke na mafungamano hayo unayosema yako wapi na wapi? Nimeelewa? Lakini ili khutba yake inoge, ili khutba yake ionekane mzuri, ni lazima awaingilie watu katika mambo ambayo ni ikhtilafu. Kama wewe waona kuzuru makaburi ni madhambi, ni shirki, kuna watu wana dalili kwamba kuzuru makaburi yafaa, na hiyo ndio akida yetu. Sio yafaa, ni sunna haswa. Yani siku hizi ukitaka kujadiliana na mtu, basi jambo la kwanza huyu watafuta, huyu jadiliana naye huyu alipokuwa na miaka 5 baada ya kuzaliwa, alipokuwa na miaka 5 alifanya nini? Aliingia shambani kwa mtu akaiba mapera ya kwanza kwanza hilo. Kisha alipofika miaka 7 alifanya nini? Alipofika miaka 7 alifanya kitu fulani, kwa mfano aandika. Sasa ukijadiliana utasikia kwanza, shekhe gani wewe mwenyewe ulipokuwa na miaka 5 uliiba mapera haya? Sasa huu mjadala wangu huu mjadala wangu na huko kuiba mapera tena miaka nilipokuwa na miaka 5 yafungamana wapi? Yaeleweka maneno yangu? Ndio ulimwengu tunaoishi siku hizi, na ndio system ya mawahabi. Hiyo ndio system ya Wahabi. Hawezi kujadiliana na wewe mwanzo mpaka mwisho, ila jambo la kwanza atakalolifanya atawauliza watu ambao wameishi na wewe, watu ambao wakujua, ili wamueleze baadhi ya mambo. Hakuna mwanadamu asiyekuwa na upungufu, baadhi ya mapungufu. Sasa atajaribu kutumia yale mapungufu kuyatia kwenye mjadala ili yeye unyamaze, aonekane yeye ndiye nani mshindi. Ala kulli hal, waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man taraka almiraa, yote mwenye kuacha ushindani, wa huwa mubtilun, hali ya kuwa yeye ni mwenye batili, bana Allahu lahu baita, atamjengea yeye Mwenyezi Mungu nyumba, fi rabadhil jannati, katikati ya pepo. Wa man taraka almiraa, na yote kuacha ushindani, wa huwa muhiqqun, hali ya kuwa yeye ni mwenye kustahiki, bana Allahu lahu baitan, atamjengea yeye Mwenyezi Mungu fi a'la aljanna, katika juu zaidi ya pepo. Wala yambaghi, wala haitakikaniwi, an yakhdaaka shaitanu, akuhade wewe shetani, wayaqula laka, na aseme kukwambia wewe, adhhiri lhaqa, Dhihirisha haki, wala tudahin fihi, wala usipakane mafuta ndani yake. Fa inna shaitana, hakika shaitan, abadan, milele, yastajiru lhamqa, huwavuta mapite, ila shari, kwa shari, fi maradhi lkhair, katika maonyesho ya kheri. Shetani asikutezea akili yako akakwambia bana, wewe mwanachuoni sasa, wewe lazima utoboe useme haki. Mtume aliambiwa fasda bima tu'mar kwa Makureshi. Sasa ile fasda bima tu'mar ni wewe, wewe ukaona ni jambo zuri, la, shetani yakutezea maskini. Sawa, kuna mmoja hapa Mkomani hapa hana khutba, hana darasa, ila ni kushambulia mashekhe, mpaka Ustadh Muhsin ashamshambulia. Ustadh Muhsin alinyamaza tu, ashatoa clip au kushambulia nani? Ustadh Muhsin. Akizungumza waone vitu tulivyoweka sisi, tumeweka sahili sema yeye kazi yake ni kwenye mitandao kusikiza mashekhe wamesema nini. Hakuna hawana wanafunzi kufundisha, hawana kazi nyingine ya kufanya, hakuna khutba za kutolewa, ni raddi tu. Basi shetani asikuvute ukaona ya kuwa wacha mimi ni raddi watu, kwa sababu fala takun, usiwe dhuhkatan lishaitani, ni kitekesho cha shetani. Yaskharu bika, yasikhara wewe, fayaskhar, kuna fai la. Fala takun, usiwe dhuhkatan, ni kitekesho lishaitani, kwa shetani. Fayaskhara, fau alfau fau sababia. Kwa nini tumesema fai ni ya sababia? Kwa nini? Kwa sababu nyuma kuna nahia, wacha mambo yako wako, wacha mambo yako wako. Fala takun, kuna la ya nahia hadhir, na ikija fai baada ya la ya nahia, fai ambayo ni muttasilun bil fi'li huwa ni la ya, ni fai ya sababia.